Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na waumini wa kanisa la Adventista Sabato waungana kwa ibada ya shukrani. ATAPE Nyanda za Juu Kusini wahitimisha mkutano wa mwaka. Katika habari za kimataifa, dola milioni 8 za Kimarekani zatumika kusaidia watu katika janga la COVID-19. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji la LS lazindua albamu mpya na mpango mpya wa uinjilisti. Uhali gani mtazamaji, na heri ya mwaka mpya. Karibu sana katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini zenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato nchini Tanzania wameungana katika maeneo mbalimbali kumrudishia Mungu sifa na shukrani kwa ulinzi wake aliowatendea kwa mwaka mzima na kukaribisha mwaka 2020-2021. Tupate taarifa zaidi.
Nimekuja, nimetumwa na Bwana. Dua zako zote ulizokuwa unaomba tangu ulipokuwa kijana na sasa ni mzee mkongwe zilikuwa zinasikika kwa Mungu. Haleluya! Kuna mtu fulani hapa amekata tamaa, anaomba, naona kana kwamba maombi hata kwenye paa hayafiki paa ya nyumba. Nataka nikwambie yanafika. Haleluya, yanafika. Ila saa ya Bwana ya kujibu maombi na dua zako, yeye ndiye anayejua wakati wa kujibu. Inawezekana katika mwaka wa 2020 umeomba, umeomba na unaona kana kwamba dua zako hazisikiki. Nataka nikwambie zinasikika, na Bwana atadhihirisha mambo yako katika mwaka wa 2021.
Tuna sababu ya kuwa hapa. Tunayo mambo ya kumwambia Mungu, na pengine ndiyo makuu yaliyotufanya kuwepo katika jioni hii. Kwa katika huduma hii fupi ambayo tunaifanya ya neno la Mungu pamoja na maombi, tunayo mambo ambayo tunataka kumwambia Bwana. Tunajisikia tunalo jambo la kumwambia Baba.
Kiukweli Mungu ametutendea mambo makuu na ya ajabu kama kanisa, mtu mmoja mmoja tumeuona mkono wa Mungu katika kazi zetu, lakini katika changamoto za magonjwa, hasa hatuwezi kusahau gonjwa la korona ambalo limetikisa ulimwengu, lakini tunashukuru kwa kanisa letu la Mwenge, Mungu amekuwa pamoja nasi, ametulinda wote, watoto, vijana, wazee, pamoja na kwamba tulipita kwenye mitikisiko, lakini hatimaye tunaona Mungu ametuvusha salama kwenye janga la korona. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumshukuru Mungu, na ndio sababu leo tuna siku ya shukrani. Unaweza ukaona tumekusanyika hapa watu wengi kabisa kwa ajili ya kuimba, kwa ajili ya kushuhudia, lakini kwa ajili ya kuyaangalia mambo kadha wa kadha ambayo yametendeka kwa mwaka huu.
Ni neema ya ajabu, tunashindwa hata namna ya kueleza jinsi ambavyo Mungu alituwezesha. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na leo tunapomshukuru Mungu kumaliza mwaka huu na kuanza mwaka mpya, tutatoa pia sadaka ya shukrani ambayo itaingia kwenye ujenzi wa jengo la kanisa. Baada ya tukio la leo, tunaamini kabisa kwamba washiriki wote tutakuwa tumeamshwa na kumsogelea Mungu zaidi karibu. Tutakuwa tumepata fursa ya kuanza mwaka mpya 2021 tukiwa karibu zaidi na Mungu wetu.
Siku ya leo tumekuja hapa maalum kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo ametutendea kwa mwaka mzima. Huu mwaka ulikuwa ni mwaka wa changamoto nyingi kidunia, hasa hasa kutokana na janga lile lililotokea la corona.
Kama dunia tulipitia changamoto nyingi za kiuchumi, za kijamii, lakini sisi tumepata upendeleo wa pekee sana kutoka kwa Mungu na mpaka sasa tuko hai, tuna afya njema. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunaomba liwe ni tukio endelevu na makanisa mengine waendelee kuiga mtindo kama huu, watu wapokee mwaka wakiwa kanisani. Ni tendo jema ukimpokea Mungu ukiwa kanisani na utapata mibaraka.
Usisahau kutembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Waumini wameaswa kutafuta kibali cha ndoa kwa Mungu, wazazi na jamii kwa kuunganishwa katika ndoa takatifu. Akizungumza na Mbiu ya Kusini katika ibada maalumu iliyohusisha ndoa 11 kufungwa, Mchungaji Steven Leta amesema kuwa ndoa inapaswa kupewa msingi mzuri. Tupate taarifa zaidi.
Tulikuwa na tukio la kihistoria ambapo ndoa 11 zimefungwa. Hizi ni ndoa ambazo tunasema zilikuwa zinabarikiwa. Walikuwa wamekaa pamoja, lakini walikuwa hawajapata kibali. Kama tunavyosoma katika Biblia, kitabu cha Methali kinasema apataye mke mwema apata kitu chema. Na hapo inamaanisha hata apataye mume mtu hupata kitu chema. Lakini fungu aliishii hapo, linasema naye hupata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo somo letu leo lilikuwa nasema jipatie kibali kwa Bwana. Namna ya kujipatia kibali ni kwamba unapotaka kuoa au kuolewa, jiridhishe kwamba unavyo vibali angalau vya maeneo matatu. Unacho kibali cha wazazi, unacho kibali cha kanisa ambaye inamwakilisha Mungu, lakini unacho kibali pia cha serikali. Kwa hiyo hawa walikuwa wanajaribu kukamilisha vile ambavyo vilikuwa havijakamilika. Walikuwa wanakamilisha vibali vya kuishi pamoja. Wao wamepata leo kibali cha kuishi pamoja kutoka kwa Mungu, kwa maana ndoa yao imefungwa kanisani na tumewaombea baraka, kitu ambacho baadhi ya watu wengine hawajabahatika kukifanya. Lakini pia wamepewa vyeti vinavyotambulika na serikali. Kwa hiyo serikali inawatambua kwamba hao ni wanandoa, hivyo wamepata kibali cha serikali pia. Kwa hiyo wito wangu, na ndio jambo ambalo nimelisisitiza pale, ni kwamba wale wanaoishi katika ndoa bila kuwa na kibali cha wazazi au kibali cha Mungu au kibali cha serikali, mara moja wafanye hivyo, kwa sababu hayo maisha yana hasara nyingi sana, yana hasara nyingi.
Kwa ujumla siku hii ya leo imekuwa siku ya pekee kwa sababu mimi na mke wangu Christina Faustino Ngimba tumeweza kubarikiwa kufunga ndoa. Hivyo basi, kwa kuwa tumeona ya kwamba ni vyema tufunge ndoa kwa sababu tumekaa muda kidogo mrefu kidogo, yapata kama miaka 14 hivi bila ndoa, lakini kwa msukumo tumeona ya kwamba ni vyema tuweze kubariki ndoa yetu. Hivyo tunamshukuru sana Mungu kuweza kutusafirisha kutoka miaka hiyo yote mwaka 2006 mpaka sasa leo mwaka 2021 tumebarikiwa kufunga ndoa. Kwa msaada wa Mungu huo tunamshukuru sana Mungu.
Tunamshukuru Mungu, tuna imani ya kwamba Mungu ataendelea kuwa nasi, ataendelea kutulinda hadi Mungu mwenyewe atakapotutenganisha.
Kwanza tunamshukuru Mungu kutuwezesha kufika hatua hii na tumefurahi sana kwa kweli. Tumekaa miaka 9 bila.
Furahi sana kwa tukio la leo. Namuomba Mungu tuwe waaminifu mpaka atakapotutenganisha.
Ndio, nitawapenda. Usiseme nitawapenda, sema nitampenda. Na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono kama mnavyoshuhudia kwa macho yenu. Sasa mimi Mchungaji Steven Leta natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa sheria ya nchi ya Tanzania Ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU na tunaendelea kutazama habari zingine. Chama cha wanataaluma na wajasiriamali jimbo la Nyanda za Juu Kusini wamehitimisha mkutano mkuu wa mwaka ambapo walikutana kwa siku tatu mfululizo wakipeana mafunzo mbalimbali ya kijasiriamali pamoja na kiroho. George Muta anatuarifu zaidi.
Katika mkutano huo, aliyekuwa mnenaji mkuu Profesa Herphas Ntozo Bisanda, ambaye pia ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, amesema kuwa wamejifunza unabii unavyotimizwa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, na watu wa Mungu imewapasa kutumia elimu na maarifa zaidi ili kuishi maisha bora.
Tumekuwa tukiangalia zaidi mambo yaliyoandikwa katika kitabu cha Daniel sura ya 12, ufunuo wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hali ya sayansi ya sasa hivi inatimiza ule unabii. Tumefundishwa kwamba watu wa Mungu hatupasi kuwa maskini. Tunapasa kutumia akili zetu na rasilimali zetu kujiongezea kipato ili kwamba tuwe na pesa za kutosha kuishi sisi na familia zetu vizuri, lakini pia tuweze kulisaidia kanisa.
Naye Mchungaji Kenan Mwasomola, ambaye alikuwa mzungumzaji mwenza katika mkutano huo, ametoa rai kwa washiriki kujishusha na kumtanguliza Mungu katika maisha, haijalishi mali na elimu walizonazo.
Ndani ya kanisa kinachotakiwa mbele za Mungu ni unyenyekevu. Kwa hali iwayo yote ulionayo, kwamba ni mwanataaluma, ni msomi sana, ni mfanyabiashara mashuhuri, katika hali iwayo yote ile, cha msingi ni kuwa mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao tunakuwa na ile spirit ya kujiinua, kujikweza na kujua kwamba sisi ni watu wa maana na wengine ni duni, ni njia ya upotevu kama Yuda alivyopotea.
Aidha, waandaaji wa mkutano huo, mwenyekiti mteule wa chama hicho ndugu Moses James Masenene na mchungaji wa mtaa wa Tukuyu Jonas Kidamali Chatila wameelezea namna ambavyo mkutano huo umekuwa na mwitikio mkubwa na kuleta chachu kwa wote walioshiriki na kutoa wito kwa watu wote kuondoa dhana ya kuona ATAPE ni chama cha wasomi na matajiri.
Tumekuwa na mkutano mzuri toka tarehe 24. Tulianza vizuri na tumehitimisha leo mkutano huu kwa mafanikio makubwa. Tulikuwa takribani na wanachama 65 na 2021 tutakuwa na mkutano mbashara kutoka kanisa la Songea mjini. Tulichogundua ni kwamba wanachama wengi, washiriki wengi walikuwa hawajapata elimu kuhusu ATAPE, na hivyo tumeweka mpango mkakati kuanzia mwaka 2021 kuzunguka karibia makanisa yote ya jimbo kuendelea kutoa elimu hii. Zile tafasiri potofu kuhusu ATAPE kwamba ni chama cha matajiri, wasomi wakubwa, tuziondoe.
Tumepata faida nyingi sana kwa sababu ya elimu iliyotolewa na waumini wangu ama washiriki walioko mtaani kwangu, wengi wamehudhuria, hivyo wamepata na elimu kubwa. Wanasema kwamba sasa wanaenda kufanyia kazi kile walichokipata.
Wakizungumza katika mkutano huo, baadhi ya washiriki wamesema kuwa semina hizo zimewasaidia katika ukuaji binafsi na kwamba watatumia ujuzi huo kujiendeleza na kuliendeleza kanisa.
Mafunzo haya yalikuwa ni mafunzo mazuri sana, kama washiriki tukiyazingatia yatatuondoa kwenye umaskini na kulifanya kanisa liwe katika hali nzuri.
Mikutano na semina hizi hufanyika kila mwaka ifikapo mwezi Disemba, na kwa mwaka huu zimefanyika Tukuyu wilayani Rungwe mkoani Mbeya, na watu wameshuhudia kubarikiwa na mafundisho yaliyofundishwa hapo. Nikiripoti Mbiu ya Kusini kutoka Mbeya, mimi ni George Muta, Hope Channel.
Asante sana George Muta kwa taarifa hiyo, na hivi sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Juma hili chini ya kivuli tulipata nafasi ya kuzungumza na Fanuel Tanda, mtumishi na mwandaji wa vipindi katika idhaa ya Kiswahili ya Kiadventista, na hapo mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Na hivi sasa niko naye Fanuel Tanda, mtumishi na mwandaji wa vipindi katika redio ya Adventista ulimwenguni yenye tawi hapa nchini Tanzania. Leo atatueleza namna gani basi redio hii inafanya kazi. Fanuel, habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Nafurahi kuwa nawe katika dakika 5 za kivulini.
Nami ninashukuru kwa siku ya leo kuweza kunikaribisha katika hizi dakika 5 za Kivulini.
Naam. Hebu tuambie sasa, tunasikia tu AWR au Redio ya Adventista Ulimwenguni, pengine kwa uchache ni nini hii?
Unaposema AWR kwa lugha ya kikoloni ni Adventist World Radio, redio ya Waadventista ulimwenguni, na hii ni redio ya kimataifa ni kwa sababu AWR duniani inaandaa vipindi kwa lugha zipatazo 102, kwa kikiwemo na Kiswahili pamoja na Kimasai. Sasa basi, katika nchi yetu ya Tanzania tunaandaa vipindi kwa hizi lugha mbili, Kiswahili na Kimasai. Kwa hiyo duniani kote wanategemea kusikia vipindi vya AWR kwa lugha ya Kiswahili na Kimasai kutoka nchini Tanzania. Kwa hiyo AWR ndio maana wanasema kwamba ni redio ya kimataifa kwa sababu inasikika duniani kote kwa namna mbalimbali.
Naam, ukiwa sasa kama mwandaaji wa vipindi hivi, miongoni mwa waandaaji, pengine maandalizi yenu yakoje? Tunafahamu redio nyingi tunafanya wanasema live hapo kwa papo, na naongea na mtazamaji na msikilizaji ananisikia moja kwa moja.
Yeah, ndio.
Kwenu hili limekaaje?
Sisi vipindi vyetu tunafanya vinakuwa ni recorded, tunasema vya kurekodi, sio vile mubashara tunasema. Kwa hiyo sasa tunapofanya tuna vipindi takriban vipindi 9, Masai na Kiswahili. Kwa hiyo tunaviandaa, tukishaviandaa vinafanyiwa editing, vikishafanyiwa editing tunavituma kule nchini Uingereza. Kwa hiyo dunia nzima katika hizo lugha ambazo nimetaja, lugha 102, vipindi vyao vyote wanavituma kule Uingereza. Kwa nini basi wanavituma kule nchini Uingereza? Kule nchini Uingereza ndipo kuna ofisi maalum ambayo inahusika na vipindi, na vipindi vyote vya AWR vinatakiwa kuwa na tunasema ile quality sawa, kiwe cha Tanzania, kiwe cha Uingereza, kiwe cha Marekani, kiwe cha wapi. Kwa hiyo tunavyovipeleka kule nchini Uingereza, wao ndio hasa wanapokea hivyo vipindi, wanaangalia je, sauti vimekaaje, viko sawa, na kisha hivyo vipindi sasa vinakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kurushwa rasmi kabisa. Idhaa ya Kiswahili ya Redio Adventista Ulimwenguni ilianza mwaka 1984 nchini Kenya. Kwa hiyo sasa ile studio ikahama mwaka 97 kuja nchini Tanzania. Ni maboresho tu ambayo yalifanyika hayo. Naam.
Pengine sasa naamini sasa hivi mambo yanakuwa marahisi kwa sababu internet imerahisisha teknolojia hiyo imerahisisha maisha.
Ndio. Ndio.
Sasa pengine mtazamaji hafahamu mahali ambapo anaweza kuisikia. Umesema iko duniani kote, lakini yuko mtazamaji ambaye hivi sasa anasikia tu AWR, lakini kufahamu inapatikana katika mita bendi ngapi, kama ni FM au ni nini, hafahamu pia. Na ni wakati gani ambapo naweza nikapata kusikia vipindi vilivyotengenezwa kutoka Tanzania.
AWR unaweza ukaisikiliza kupitia shortwave. Shortwave zipo nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaisikiliza kwenye shortwave 2 mita bendi 25. Na kwa sababu AWR ni redio ya kimataifa, redio zote za kimataifa huwa zinahama frequency kila baada ya miezi mitatu. BBC, AWR, Street Deutsche Welle na nyingine zote kila baada ya miezi mitatu zinahama frequency. Kwa hiyo kama ukitukosa kupitia kwenye mita bendi 25, basi unasogea kwenye mita bendi 31 shortwave 2. Na hiyo kwenye shortwave tunasikika kupitia kuanzia saa 2 kamili usiku. Kinaanza kipindi cha Kiswahili, alafu baadaye kinafuata kipindi cha Kimasai. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini pia unaweza kusikiliza vipindi vya AWR kupitia redio wa shirika. Ninaposema redio wa shirika, ninamaanisha Morning Star Radio kuanzia saa 3:15 usiku. Lakini pia unaweza kusikia redio kupitia redio wa shirika kama Rock FM ambayo iko kule jijini Mbeya. Pia na yenyewe unaweza ukasikiliza vipindi hivi vya AWR. Hizo ni njia ambazo unaweza kusikiliza. Kwa sababu pia teknolojia imeongezeka, unaweza ukasikiliza AWR moja kwa moja kupitia katika mitandao. Unaweza ukaenda kwenye Google, alafu unaandika tu ile lugha ambayo unataka kusikiliza. Kama ni Kiswahili, basi unaandika AWR Kiswahili. Vinakuja vipindi pale, vwa, unachagua vyote kwa sababu vinaenda kwa siku.
Vyote ambavyo vimetengenezwa na AWR.
Kwa hiyo unaweza kusikiza kipindi, kwa mfano kipindi cha jana unaweza ukakisikiliza hivi sasa tunavyozungumza. Nenda tu kwenye Google alafu andika AWR Kiswahili, unasikiliza pale moja kwa moja vipindi. Kama unataka kusikiliza Kimasai unaandika tu AWR Maasai.
Naam, asante sana Fanuel. Pengine wito wako ni nini sasa kwa mtazamaji anayekutazama na anayekusikiliza hivi sasa?
Wito wangu ni kwamba tutumie hivi vyombo vyetu vya habari tulivyo navyo. Kwa hiyo tukijikite zaidi kutumia njia hizi za teknolojia, njia hizi za redio, ili tuweze kufikisha ujumbe huu wa neno la Mungu na wengi waweze kuokolewa. Huo ndio wito wangu hasa.
Mimi nikushukuru sana Fanuel Tanda kwa kushiriki nami katika dakika hizi chache za Kivulini. Ninaamini mtazamaji umejifunza mengi. Kwa hakika tunaisikia tu AWR, lakini leo tumeipata kwa uzuri, na siku zijazo tutaendelea kukupa mambo mengine mazuri kutoka huko huko AWR. Basi mimi nikushukuru sana na tafadhali endelea kutazama Mbiu ya Kusini. Tukutane tena juma lijalo katika dakika hizi chache za Kivulini. Kwa heri na Bwana akubariki. Naam, asante sana Fanuel Tanda, na ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgopa.
Zabibu inasaidia katika kukinga maradhi kadha wa kadha, lakini pia zabibu hutibu magonjwa kadha wa kadha. Zabibu ni tunda dogo pengine kwa muonekano, lakini lina makubwa ndani yake ambayo yanasaidia afya ya binadamu.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutaisikia sauti ya mchungaji kutoka kwa Pastor Ted Wilson kama ilivyoandaliwa naye Joseph Emmanuel. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Muluntalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Hello, friends. Today in our short video time together, we will be considering a very interesting and serious passage from Scripture that gives us a glimpse into the final judgment. In Matthew chapter 25, verses 31
Habari rafiki. Leo katika video hii fupi tutaangalia ujumbe muhimu kwetu kutoka katika maandiko ambayo yanatufikisha na kutupatia picha fulani kuhusiana na siku za mwisho. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 fungu la 31 mpaka 40. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Bwana wangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu na kusema, Bwana, ni lini tulikuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvisha? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?
As you know, this familiar passage goes on in verses 41 to 43, describing how Jesus then turns to those on the left hand and says the terrible words.
Habari inaendelea katika aya ya 41 hadi 43, ambapo Yesu anawageukia wale walio mkono wake wa kushoto na kuwaambia maneno makali.
Then he will also say to those on the left hand, "Depart from me, you cursed, into the everlasting fire, prepared for the devil and his angels."
Kisha akawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Kwa uchungu wale walio kushoto kwake watashangazwa kwamba pale walipokataa kuwahudumia wale walio wadogo, walikataa kumhudumia Yesu mwenyewe. Rafiki, tunapoangalia huku na kule, leo hii kuna fursa nyingi za kutumika kwa Yesu. Miongoni mwazo ni eneo hili ambalo huwa halipewi uzito wala umuhimu, nalo ni kuhudumia watoto yatima na wale walio katika mazingira hatarishi. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, kuna takribani watoto 140 milioni walio yatima duniani, na kwa kila siku watoto wapya 10,000 hujikuta katika hali hiyo. Inahuzunisha namna gani kufikiria juu ya majaribu ambayo watoto hawa hukumbana nayo katika umri huu mdogo. Na la kuhuzunisha zaidi ni kwamba takwimu zinaonyesha kuwa watoto hawa wataishia kuwa wahalifu pindi watakapokuwa watu wazima. Kama Wakristo wa Adventista wa Sabato, nini twaweza kufanya kuwafikia wadogo hawa walio wa thamani?
What can we do to help reach these precious ones, the very least of these, before it is too late? This is a big question, and one that we take seriously. In order to raise awareness and to encourage action, the World Church has designated this Sabbath.
Inaitwa siku ya watoto yatima na walio katika mazingira hatarishi duniani. Katika kitabu cha Christian Service ukurasa wa 187 inasema, matendo mema ni matunda ambayo Kristo ametutaka tuzae. Maneno mazuri, matendo ya ukarimu, ya kujali masikini, wahitaji, wanaoteseka. Wakati mioyo inapohurumia mioyo iliyoelemewa na majonzi na kukatishwa tamaa, wakati mikono inapowahudumia wahitaji, waliotupu wanapovikwa nguo, mgeni anapokaribishwa nyumbani na moyoni, malaika huja karibu sana na jibu hutolewa huko mbinguni. Kila tendo la haki, huruma na ukarimu hutengeneza sauti nzuri mbinguni. Baba katika kiti chake cha enzi huwatazama hao wafanyao matendo ya huruma na kuwaweka katika orodha ya hazina zake za thamani. Kila tendo la rehema kwa mhitaji anayeteseka huhesabiwa kuwa limetendwa kwa Yesu. Tunapomsaidia masikini, kumhurumia anayeteswa na kuonewa, kuwa rafiki wa yatima, unajileta karibu kabisa katika uhusiano wa Yesu.
Mungu ambariki kila mmoja wetu wakati ambapo kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunawafikia wadogo hawa kwa upendo na kwa kuwajali.
Naam, asante sana Joseph Emmanuel kwa sauti hiyo ya mchungaji, na ndivyo ambavyo tumerejea mtazamaji. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Waumini wa kanisa la Adventista Sabato waungana kwa ibada ya shukrani. ATAPE Nyanda za Juu Kusini wahitimisha mkutano wa mwaka. Katika habari za kimataifa, dola milioni 8 za Kimarekani zatumika kusaidia watu katika janga la COVID-19. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji la LS lazindua albamu mpya na mpango mpya wa uinjilisti. Na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Shirika la maendeleo na misaada la kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni ADRA limetumia zaidi ya dola milioni 8 za Kimarekani kusaidia watu mbalimbali hususan katika janga la COVID-19. Na Etwe Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
The Adventist Development and Relief Agency, or ADRA, is the global humanitarian arm of the Seventh-day Adventist Church. We are a team of more than 10,000 dedicated humanitarians in more than 100 countries who tirelessly serve the world's most vulnerable people every day. For decades, ADRA has responded to some of the world's most devastating disasters and crises, but nothing could have prepared us for a global pandemic.
Shirika la Maendeleo na Misaada ADRA ni shirika la Adventista ulimwenguni linalojihusisha na misaada ya kibinadamu ulimwenguni kote, ikiwa ni timu ya watu zaidi 10,000 wanaojitolea kusaidia watu katika zaidi ya nchi 100 wanaohitaji msaada kila uchwao.
COVID-19 forced us to rethink and redesign the way we would face this new crisis. Within days of the pandemic, ADRA established a global COVID-19 task force to drive the response.
Kwa miongo mingi, ADRA imekuwa ikitoa misaada mbalimbali itokanayo na majanga na zahama mbalimbali ulimwenguni.
Within weeks, the task force had established a strategy to serve vulnerable people around the world. What did that look like?
Lakini katika yote, hakuna aliyewahi kuwa amejiandaa na janga lililoikumba dunia la COVID-19.
In response to the pandemic, ADRA created 422 projects to serve 20 million people in 96 countries. ADRA pivoted to meet needs with the support of our generous partners.
COVID-19 iliwalazimu kutengeneza timu ya haraka ya jinsi ya kusaidia ulimwengu juu ya janga hili, yaani Task Force.
The ability to leverage funds strategically helped ADRA's response grow to more than $26 million, thanks in large part to the strength and support of our partnerships with the Adventist Church, governments, United Nations agencies, corporations, and other nonprofit organizations.
Na ndani ya majuma kadhaa, ADRA ilikuja na mpango wa kusaidia kaya na vijiji mbalimbali vilivyotikiswa na janga hili. ADRA ilikuja na miradi 422 kusaidia watu milioni 20 katika nchi 96.
For every $1 that ADRA invested, our partners contributed $7.
Na kupitia misaada mbalimbali kutoka kwa wadau wetu, ADRA ilifanikiwa kupata dola milioni 26, na shukrani za dhati ziyafikie mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa, lakini pia shukrani za dhati kwa kanisa la Adventista wa Sabato kama wadau wakubwa, kwani huchangia zaidi ya 70% ya shirika hilo.
Our work with the church in particular was a major success. Nearly 70% of all COVID-19 response projects were in partnership with our church. Adventists around the world came together to support the mission of ADRA. They came together in solidarity for those who were suffering and for those who continue to suffer, so all may live as God intended. Thanks to our partnership with the Adventist Church and other agents of change, ADRA is working around the clock to counteract the fallout of the pandemic.
Kwa miaka mingi, ADRA imekuwa ikitoa msaada wa kiafya, kwani afya inapoguswa maisha ya watu huyumba. Kuhakikisha jamii inakuwa sawa, ADRA iliandaa miradi 97 iliyosaidia watu milioni 5 ulimwenguni, ambapo uhusiano wao na kanisa la Adventista wa Sabato ulisaidia kuhakikisha watumishi na wauguzi wanafikiwa na kusaidiwa katika utoaji wa elimu kwa watu wote.
For years, ADRA has helped communities stay healthy because we understand that when health is affected, little else matters. This is why we have been supporting health projects around the globe to ensure that people are not made more vulnerable by sickness. Ensuring that families remain healthy was never more important than during this devastating global pandemic. To mitigate the impact of the virus, our response included 97 health projects, helping more than 5 million people around the world. Our partnership with Adventist-led health facilities has reached many in need. During this response, ADRA delivered tons of personal protective equipment supplies to hospitals and healthcare centers so that health workers and patients alike could be protected. In partnership with Adventist broadcasters, ADRA also sent out critically important health messages to millions of people to ensure hand washing and proper precautions to reduce the spread of the virus. ADRA also understands that water and sanitation are critical in times of need.
Jumla ya miradi ya chakula 138 ilisaidia zaidi ya watu milioni 6 ulimwenguni kutokana na njaa na kukosekana kwa kazi kutokana na janga hilo la korona.
During a health crisis especially, proper sanitation is more than almost anything to stop the spread of the virus. And ADRA has been hard at work to ensure people around the globe have access to hand washing stations, cleaning alcohol, and proper training of sanitation protocols.
Mfano huu umetoa matumaini kwa watu wengi zaidi kwa kadri ADRA inavyoendelea kukua, huku lengo lao likiwa ni kulenga hasa katika elimu kwa watu wote.
This year, our COVID task force has tailored 89 projects to address the needs of water and sanitation. More than 4 million people have accessed these projects.
Kwa kadri ADRA inavyoendelea kuwajibika na kukua, imelenga katika kusaidia jamii
Few fallouts of any crisis, however, can match the desperation of global hunger. As markets Collapsed, the economy crumbled, and millions lost their jobs.
Hasa kimaisha, lakini pia kuboresha elimu na kusaidia watoto wote ulimwenguni kupata elimu, chakula, hasa kwa wale ambao wamekutwa na majanga ya njaa.
Food became harder to find and to afford. Families who had never experienced hunger waited in lines at food banks and distribution centers. Children missed meals. Many felt the pangs not only of hunger, but also of hopelessness. For these reasons, ADRA spent $8.5 million to ensure that vulnerable families around the world would not go hungry.
ADRA pamoja na Kanisa la Adventista wa Sabato limeongeza kuifikia jamii hasa yenye uhitaji, kwani hakuna la kuwazuia hasa wanapoifanya kazi ya Mungu.
Colombia, ADRA worked with the Adventist Church to select 100 Wayuu indigenous families who were unable to work and earn a living so they could receive regular food baskets during the pandemic. In total, our COVID task force implemented 134 projects to feed more than 6 million people around the world. It is also true that ADRA, in partnership with the Adventist Church, has a proven capacity to rise to the occasion. We serve as the hands and feet of Jesus, so all may live as God intended. Not even a pandemic can change that.
Na asante sana, naitwa Elesa Kimweri kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunaangazia sasa habari za muziki na maburudisho. Kundi la uimbaji la LS hivi karibuni limezindua albamu yao mpya ya 5 sambamba na mpango wao mpya wa ufanyaji uinjilisti kwa kupitia programu yao ya Gusa Maisha, ambapo wanatarajia kudhamini mikutano ya satellite itakayogharimu shilingi milioni 150. Tupate taarifa zaidi.
Siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee sana. Tumefanya huduma mbalimbali zinazohusu kikundi hiki cha Ellen Singers ambao kwa kweli wamekuwa wakihubiri kwa njia ya nyimbo, lakini pia wanaenda moja moja katika vijiji kuhubiri na roho nyingi zimeongolewa kwa ajili ya kuhubiri. Sasa siku ya leo wamekuwa na huduma kadhaa. Moja, wamezindua au kuweka wakfu DVD yao namba 5. Lakini pili, wameanzisha tovuti ya kikundi cha Ellen Singers, lakini pia wana mkakati wa mahubiri kwa njia ya satellite mwaka 2022 ambao utajulikana kama Nitakwenda. Lakini kwa namna ya pekee sana siku ya leo tumeweka wakfu basi lao la tatu ambalo kwa kweli ni basi la abiria, lakini fedha inayopatikana ni kwa ajili ya kuhubiri. Sasa kitu ambacho nimejifunza kutoka katika kikundi hiki, kwanza wamejitoa kwa kazi ya Injili. Huo ni ushuhuda mkubwa sana. Wamejitoa kwa kazi ya Injili, na miradi hii ya mabasi wanaoianzisha, pesa inayopatikana ni kwa ajili ya kupeleka Injili katika vijiji mbalimbali. Sasa swali kubwa ambalo tunapaswa tujiulize, kwaya zetu pamoja na vikundi mbalimbali, je, utume wao ni nini? Kwamba utume ni kuimba tu kanisani, tukimaliza siku ya ibada basi tunarudi nyumbani? Hapana. Lazima tuweze kuwa na programu ambayo itatufanya tutoke tuende kuhubiri, lakini tuwe na programu pia ambayo itagusa maisha ya watu. Moja ya kazi kubwa wanaoifanya Ellen Singers ni kuhamasisha watoto ili waweze kwenda shule. Sasa unaona kwamba kitu hiki kingefanywa na kwaya nyingi, basi ingeweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo kutoka kwa Ellen Singers, basi tunajifunza kwamba tunaweza kufanya zaidi kwa kwaya zetu pamoja na vikundi mbalimbali. Kwa hiyo tunawaombea Ellen Singers waweze kwenda mbele, na hasa tukio la 2022 la mahubiri ya satellite tunayaombea yaweze kuwa na mafanikio katika maandalizi.
Ulimwengu mpya ndipo mtaketi kuishi milele, kutawala nami siku ya mwisho. Ninyi ni washindi, mtavikwa taji za kung'ara. Ndivyo Mwokozi ametuahidi kwa watu wa Mungu, watu wake aliyowafia.
Naam, asante sana kundi la LS, na hivyo basi sisi tunawatakia kila la heri katika kazi ya Mungu. Na ndivyo tunavyoelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na hivi sasa nikianza na maoni yake Neema Joseph Wailala. Yeye anasema moyo wa kujali unadumisha upendo bila kujali gharama. Lakini nikiangazia maoni yake Maria Anderson wa Simiyu, yeye anasema ni vizuri kuthamini uwepo wa wenza wetu nyakati zilizo ngumu. Lakini maoni yake Happiness Shayo wa Mbeya, yeye anasema safari ya maisha inahitaji kutiana moyo. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikukushukuru sana kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi kutoka kwake Mchungaji Mbuti Kusekwa, na hivyo basi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo. Kwa heri na uwe na wakati mwema.
Danieli mwana maombi aliomba kila mara, kweli kapiga magoti kamimina zake dua, na sasa akasitawi kama baraka za Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Wakasimama waovu wabaya kama shetani, wakatafuta uovu kumpakazia Danieli. Hakupatikana ovu, msafi kama theluji. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yakakimbia kwa mfalme kutunga ile amri, ni kali kama umeme kumnasa yule Danieli. Mfalme bila kujua kasaini ile amri, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katupwa tundu la simba wakali kama moto, hao wapate kumla yeye kuwa kitoweo. Simba wafyata mikia wapole kama kondoo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Malaika wake Bwana kafunga hayo makanwa, na simba wakazuiwa wasiweze kufurukuta. Danieli kaokolewa, huyo shujaa wa Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akang'amua hila za hao waovu, kibao kikageuka humo ndani wao sasa wakatupwa na kubebeshwa aibu. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Simba wakawatafuna na kuwatia mkong'oto, adhabu wakaipata sawa na hayo matendo. Adabu wakashikishwa mkong'oto na hicho kifo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akatangaza, Bwana Mungu ndiye hai, apaswa kuabudiwa, kwani ndiye mfalme, mtawala, mlinzi. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yahitaji ushujaa, tumaini kwake Bwana, kusimama kingangari kwa ajili yake Bwana. Silaha kubwa maombi, shetani kumwangamiza. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara.